Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alkarim almujibu likulli sa'il التائب على من تاب فليس بينه وبين العباد حائل. جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم فيها لا محالة زائل. حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافد وحبائل. فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل، ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukusanyika miongoni mwa nyumba zake tayari kutekeleza ibada tukufu ya salatul Jumua. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Ikhwata al-imani wal-Islam, ikiwa tunaendelea kuwaeleza maadui wa Muislamu na maadui wa mwanadamu, tukaeleza ya kwamba miongoni mwa maadui kwa wanadamu na kwa Waislamu ni Mayahudi. Tukaeleza mbinu ambazo kwamba hawa Mayahudi wanazitumia ili kuweza kuwaharibia Waislamu mipango yao na vile vile ili wao waweze kutawala dunia. Tukiendelea na baadhi ya maadui kwa mwanadamu na kwa Muislamu, wa pili ni ash-shaytan. Ash-shaytan ni kiumbe ambaye kwamba ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiumbwa kama hichi akaamua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba atawapoteza wanadamu. Shetani alitangaza wazi wazi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wote ambao kwamba wako duniani, mimi sheitani nitafanya bidii hawa watu niweze kuwapoteza. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kumbuka wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia malaika Akiwemo ndani ya hawa malaika Iblis. Usjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu illa Iblis, wakasujudu malaika wote isipokuwa Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblisi kama huyu aba, alikataa, wastakbara, na akafanya kibri, wakana minal kafirin, akawa ni mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Iblis alikuwa ni miongoni mwa malaika, wakaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kiumbe nimekiumba anaitwa Adam, usjudu lahu, sujudini mbele yake. Malaika wote wakakubali kusujudu mbele ya Adam, isipokuwa Iblis, yeye alikataa na akafanya jeuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza Iblis, ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, ewe Iblis, ma mana'aka, ni kitu gani kimekuzuia wewe kumsujudia mwanadamu idh amartuk, pindi nilipokuamrisha wewe? Iblis akadhihirisha kiburi chake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema ana khairum minhu, mimi ni mbora kuliko huyu mwanadamu ambaye kwamba umemuumba na leo waniambia nimsujudie. Ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kutokamana na moto na umemuumba mwanadamu kutokamana na mchanga. Kwa hivyo ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Katika hii ni sehemu ya kwanza, tunapata mambo mawili kutoka kwa Iblis, tunapata mambo mawili kutoka kwa sheitani. Kwanza, sheitani alionyesha kibri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alionyesha jeuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili, sheitani alionyesha anania, alionyesha umimi, alijionesha ya kwamba yeye hawezi kumsujudia mwanadamu kwa sababu yeye ni bora kuliko mwanadamu. Na sifa kama hizi za Iblis ziko katika wanadamu. Leo wanadamu wana sifa hizi mbili za Iblis, sifa ambazo kwamba zilisababisha Iblis atolewe katika kundi la malaika, akatolewa mpaka peponi kwa sababu ya ana, kwa sababu ya umimi, kwa sababu ya kibri chake juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kibri chake juu ya wanadamu. Kwa hivyo, ikhwatal imani wal Islam, sifa hizi mbili ambazo kwamba Iblis ako nazo, sisi kama wanadamu tusijipambe nazo, kwa sababu kuna Hizbullah na kuna Hizbu Shaitan. Hizbu Shaitani wana laana, Hizbu Shaitani hawatoingia peponi, lakini Hizbullahi humul muflihun, Hizbu ya Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba watafaulu. Sifa ya kibri, sifa ya anania alikuwa nayo Qarun. Sifa ya kibri, sifa ya anania alikuwa nayo Firauni. Angalia mwisho wao ulikuwa vipi, angalia walimalizikia vipi. Qarun na mali zake asema innama utituhu ala ilmin indi, haya mali ambayo kwamba niko nayo nimeyapata kwa sababu ya ujuzi wangu. Firauni asema ana rabbukumul a'la, Mimi ndiye Mola wenu tena wa juu. Firauni akaangamizwa na bahari, Karun akadidimizwa ndani ya ardhi kwa sababu ya anania, kwa sababu ya kibri. Na kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Mutakabbir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndiye anaweza kusema yeye ndiye mwenye kibri, sio sisi wanadamu. Ukisoma katika Al-Hadithu Al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema al-kibriyau ridai wal-azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema al-kibriyau ridai wal-azamatu izari, kibri na utukufu ndiyo vazi langu. Faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi jahannam, yule ambaye kwamba atajaribu kushindana na mimi, atajaribu kujipa sifa ambazo kwamba si zake na ni sifa zangu, alqaituhu fi jahannam, mtu kama huyu nitamtupa motoni. Ni wangapi katika wanadamu wana kibri? Ni wangapi ambao kwamba wanaghurika na mali yao wakawa wana kibri? Ni wangapi wanaghurika na vyeo vao wakawa wana kibri? Juzi tulitoka katika uchaguzi, kuna watu walikuwa wanasema mimi nani aweza kunifanya lolote? Mimi nani anaweza kuniangusha? Mimi. Leo wako wapi? Midomo yao imefungwa kwa sababu ya kibri ambacho kwamba walikuwa nacho. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'arawi, katika maimamu wakubwa katika mji wa Masri ama katika nchi ya Masri, imamu kama huyu wa Masri wenyewe wasema hakutakuweko mwanazuoni katika level ya huyu imamu kama Muhammad Mutawalli Sha'arawi, isipokuwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini level ya huyu shekhe hakuna mtu aweza kuifikia. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'arawi alikuwa akienda katika mahala kutoa muhadhara, watu walikuwa wanabeba gari lake, hawambebi yeye, wanabeba gari lake kwa kumtukuza. Baada ya kutoa darasa, wakifika mahala mbele, yeye hutoa udhuru, nataka kwenda chooni. Akaenda chooni, kule chooni akachelewa. Mtoto wake akasema, mimi babangu ana shida ya presha, labda presha imempanda na akaanguka, twende tukamwangalie. Walipofika kule chooni, na ni public toilet, na hali za public toilet twazijua, yoyote anaingia uchafu huko kila mahali. Wanamkuta Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'arawi anaosha choo na mkono wake, haoshi choo na mopa, anaosha choo na mkono wake. Asema, mimi Muhammad Mutawalli Sha'arawi ni nani nibebwe juu ya gari langu? Mimi ni nani? Alitambua ya kwamba anania isiingie katika moyo wake. Watu wanamtukuza, lakini hakukubali ile watu kumtukuza iingie katika moyo wake, iingie katika fikra zake. Huyu huyu Imam Muhammad Mutawalli Sha'arawi alichaguliwa ni waziri wa auqaf katika nchi ya Masri. Alikuwa akisavu watu amekaa chini. Imagine waziri unaenda katika ofisi yake, anakaa chini na wewe unakaa chini, munazungumza shida zako, munaelezana mkiwa munazungumza, mumekaa chini. Akaulizwa, kwa nini hauketi katika kiti chako cha uwaziri? Akajibu, la uridu an ajlisa ala kursi akhafu an yughayyira nafsi. Asema naogopa kuketi katika kiti changu cha uwaziri, Akhafu an yughayyira nafsi, nahofia nikiketi katika kile kiti cha uwaziri cha ubosi inaweza kuibadilisha nafsi yangu. Angalia watu walivyokuwa wanakimbia kibri, angalia watu walivyokuwa hawataki anania, umimi. Lakini leo mimi na wewe twasema mimi, wanijua mimi ni nani? Mmoja katika ulama aeleza ya kwamba kuna mmoja katika mashekhe alikutana na mtu wa kawaida, akamuuliza, je, wanijua mimi ni nani? Shekhe amuuliza mtu wa kawaida, wanijua mimi ni nani? Yule mtu wa kawaida akamwambia, naam, na kujua vizuri wewe ni nani. Akamwambia, awaluka nutfa, mwanzo wako ni tone la manii, wa akhiruka jifa, na mwisho wako ni mzoga, utatiwa kaburini uoze. Wa anta fi ma baina dhalika tahmilu alqadhira, na wewe kuanzia mwanzo wako wa nutfa na mwisho wako wa kuoza katika kaburi lako, tahmilu alqadhira, wabeba uchafu katika tumbo lako. Yule shekhe akamwambia yule ambaye kwamba amempatia maneno kama haya, asema kwa haya maneno ambayo kwamba umenipatia, anta qad arraftani, hakika yako wewe umenijua kisawasawa. Kwa hivyo sisi wanadamu mwanzo wetu ni nutfa, tone la mani, mwisho wetu ni mzoga. Na hivi tulivyo sahii, kila mmoja wetu katika tumbo lake amebeba uchafu. Kibri ni ya nini? Kujiona ni kwa nini? Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-islam, katika maadui wa mwanadamu ni ash-shaytan, na katika sifa ambazo kwamba shaitani alikuwa nazo ni al-kibru, pale alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya shaitani kukataa amri ya Mwenyezi Mungu na baada ya shaitani kuleta kibri mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamfukuza peponi. Shetani akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nina request moja, ya Rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun, niweke hai ila yaumi yub'athun, mpaka siku ambayo kwamba watu watafufuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu, qala innaka minal mundharin, hakika yako sheitani, hilo unalolitaka hakika tumekupatia, utaketi mpaka watu watakapofufuliwa. Shetani akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manifesto yake, akamwambia mipango yake. Shetani akasema, qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Shetani akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabima aghwaytani, kwa sababu ya Rabbi ya kunidhalilisha mimi, ukanitoa peponi, ukanifanya mimi ni mal'un, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, hawa wanadamu la aqudanna lahum, nitawaketia wao sirataka almustaqim, katika njia yako iliyonyoka. Pale ambapo kwamba kuna wema, shetani ndo huketi hapo. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawaketia katika njia yako ambayo kwamba imenyoka. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Shetani kisha akaeleza, thumma laatiyannahum, Kisha nitawajia wao min baini aidihim wa min khalfihim. Ulama katika kueleza aya kama hini, thumma laatiyannahum min baini aidihim, kisha nitawajilia wao min baini aidihim, mbele yao. Ulama wanasema shetani atakuja katika dunia yetu atupambie dunia yetu ili mimi na wewe tuifuate dunia. Thumma laatiyannahum min baini aidihim, kisha wa min khalfihim, kisha atakuja nyuma yetu katika akhira yetu, katika swala zetu, katika ibada zetu, katika muamala wetu, aifanye akhira yetu ni kitu ambacho kwamba hakina maana. Mimi na wewe tusifuate akhira. Atakuja mbele yetu kutupambia dunia na atakuja nyuma yetu kuifanya akhira si lolote si chochote, ili wewe duniani usifanye kazi kwa ajili ya akhira. Wa an aymanihim wa an shamailihim. Ulama wakaendelea kutafsiri ya kwamba watakuja katika haki kuifanya batil na katika batil kuifanya haki. Wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutowapata hawa wanadamu ambao kwamba umewaneemesha wao ni wenye kukushukuru katika neema ulizowapa. Kwa hivyo sheitani amedeclare mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hawa wanadamu nitawapoteza, na naam, amefaulu katika misheni yake. Naam, lile ambalo kwamba amelipanga limefaulu. Ukisoma katika makaidu shaitan, ukisoma katika vitimbi vya mashaitani juu ya wanadamu, kubwa ambalo kwamba utalipata ni alwaswasa. Bina shaitani katika nguvu anazozitumia kumwaharibia maisha mwanadamu ni kumtia wasiwasi, na ni kumtia wasiwasi katika dini yake, kumtia wasiwasi katika ibada yake, na kila kitu ambacho kwamba kitakusababisha wewe umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheitani ataingia kati kukutia wasiwasi. Sheitani ndiye aliyomfuata Nabiyullahi Adam akamtia wasiwasi Nabiyullahi Adam na mama yetu Hawa, wakala lile tunda ambalo kwamba wamekatazwa, wakashukishwa ardhini kwa sababu ya wasiwasi ya sheitani. Na sheitani ni yule yule ana ambaye kwamba anaingia katika swala zetu. Leo utakuta kwa nini swala zetu hazina natija? Kwa nini swala zetu tukiswali pindi unapomaliza waona kamba haujaswali? Sheitani ameingia kati, sheitani amefanya kazi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kueleza sheitani anafanya nini katika ibada, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sheitani anaposikia muadhini hukimbia. Muadhini ukimalizika anarudi anatia wasiwasi. Sheitani anaposikia iqama hukimbia. Iqama ikimalizika anarudi anatia wasiwasi katika swala. Ndipo leo ukiswali utakuta mtu ameswali ndani ya swala ya rakaa mbili ashanunua nyumba, ashajenga, ashaoa na ashazaa ndani ya rakaa mbili. Utakuta mtu ndani ya swala ashakwenda sokoni, ashanunua chakula, ashafika nyumbani, ashakipika na ashakila ndani ya swala, kwa sababu swala zetu hazina concentration. Na yuko shetani ambaye kwamba kazi yake ni kuondoa concentration. Ashay'u bishay'i yudhkar. Pindi tunaposwali Saa nyingine utakuta imamu ameswali rakaa tatu na apige salamu na sote tupige salamu. Tulikuwa tuko wapi? Tulikuwa tuko wapi? Imamu rakaa ya tatu katika swala ya rakaa nne ameketi attahiyatu, tulikuwa tuko wapi? Shetani amefanya kazi yake. Ndipo yule mmoja akasema, ya imam, swala leo tumeswali rakaa tatu, hatukuswali nne. Akamuuliza, ulijuaje? Akamwambia, gari halijafika Nairobi. Gari halijafika Nairobi. Vipi? Asema raka ya kwanza nikipiga Allahu Akbar nawasha gari, raka ya pili niko Voi, raka ya tatu niko Mtito, raka ya nne naingia Nairobi. Sasa mimi bado ninakwama hapa Mtito, gari halijafika. Kwa hivyo swala umeswali raka tatu, ndizo swala zetu, hazina natija, kwa sababu sheitani ameingia katika ibada zetu. Ibada tumeshindwa kumtoa, na tumeelezwa ya kwamba swala ni kama kupeleka gari. Kila sheitani akikutoa wewe mrudishe. Kwa nini wameifananisha na gari? Kwa sababu gari kiphysics lengo lake ni likutoe katika barabara, si likubakishe katika barabara. Wewe kazi yako ni kulicontrol libaki katika barabara. Kwa hivyo sheitani naturally ni kukutoa katika ibada, wewe kazi yako ni kuwa na steering ubaki katika barabara. Ndipo wale wazee wa zamani na wale ambao kwamba ni wema waliotangulia, mtu akisimama katika kuswali fikra zote huziondoa. Mtu atachukua sekunde 10, sekunde 20, lakini anasimama pale, fikra zote anaziondoa, mawazo yote anayaondoa. Pindi anapoingia ndani ya swala ameingia kikamilifu. Mimi na wewe tukiingia ndani ya swala kamba tuko nje ya swala. Kwa hivyo katika malengo ya sheitani ni kutia wasiwasi katika dini zetu, na katika njia za kutia wasiwasi katika dini yetu ni kutia shaka katika imani zetu. Leo kuna watu wanaitwa atheists. Hawa ni watu ambao kwamba wanapinga dini kutumia logic, na baadhi ya Waislamu wamepatikana na itikadi kama hizi, na baadhi ya Waislamu imani zao zimekuwa nyonge, zimekuwa dhaifu kwa sababu ya kuelezewa dini katika logic. Mifano midogo, mtu atakwambia hivi, Mtume alichukuliwa katika safari ya Israi na Miiraji mpaka mbinguni na akarudishwa. Hili jambo laingia katika akili. Wasiwasi ya sheitani utakubali naye, lakini ukiwa na imani kamili hauwezi kukubali, kwa sababu ni jambo limefanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine watawafuata Waislamu wawaambie hivi, Nabiyullah Ibrahim atiwa ndani ya moto, alafu baada ya masiku moto umezimika, yatoka pale hata kuchomeka nyele hakuchomeka. Jambo la ingia akili, lakini kwa sababu ya logic kuna watu watakubali, lakini tumesahau ni wasiwasi wa sheitani. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, sheitani amejitokeza waziwazi kutupiga vita, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia ya kwamba sheitani ni adui yetu na sisi tumchukulie ni kama adui yetu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.